They need employment.
Na mvulana wa miaka 4 kutoka kijiji cha Asa katika kaunti ndogo ya Tana Delta aliyepotea mwaka uliopita katika mbuga ya wanyama ya taifa ya Tsavo East mwaka uliopita amepata uhisani ama mhisani ambaye atafadhili masomo yake. Mtoto Ayub Ahmed aligonga vichwa vya habari mwaka uliopita baada ya kutoweka kwa siku 6 kwenye mbuga hiyo ya kitaifa. Kwa mujibu wa babake Ahmed Abdi Sala, mwanaye Ayub Ahmed alikuwa akicheza wakati wa uchungaji ama wachungaji walipokuwa wakichunga mifugo wao.
The best. We wish you the best. And we are trusting especially hapa kwetu Tana Delta. Na sijanena maneno mawili matatu, nataka kuita mwenzangu ambaye
Wakati ambaye nilikuwa naenda malishoni. Sasa ikawa mwenye alikuwa anamfuata pia hakuwa na habari kwamba huu mtoto anamfuata. So pindi alipokosekana ikawa usiku umeingia. So watu walipoanza kufuata hiyo nyao yake, hiyo nyao ikapotezwa na mvua. So kupotezwa tu na mvua, hiyo nyao ikakosekana kabisa, na kulikuwa na manyasi hiyo wakati. So haikupatikana hiyo nyao, ikawa siku ya pili tukatumana ndege kutoka, tukaomba ndege kutoka kwa shirika ya Shedrick.
Watoto tu walipotea wawili. Shida ya hapa, angalia jua vile inawaka ndugu yangu. Saa hii mtoto akitoweka tu kidogo tu hivi, baada ya masaa machache, masaa mawili matatu, mtoto anaaga. Watoto wawili tu waliaga juzi hivi, waliaga tu kwa sababu walitoweka, wakawa wamepotea, hawajui manyumba yao iko wapi. Vijana wawili walikufa baada ya masaa machache tu, kutafutwa, kufuatwa nyao zao zilitafutwa, walitafuta tafuta, wamepatikana maiti, sababu jua ni kali. Alafu sehemu zenyewe hakuna maji ya kutosha ya hapa na pale.
Unaona mtoto tulikuwa naye hapo alipotea wiki moja bila ya chakula na maji. Mungu amemhifadhi mpaka tukapata ile ndege ya kusearch, amepatikana karibu na Hola, ile umbali ya kilomita zaidi ya 80, na Mungu amehifadhi huyo mtoto. Mimi kama wale wazazi wangeniruhusu ni wangenipatia hiyo mtoto nikae naye nipeleke shule mimi. Nasikia? Nipatie mimi nilee yeye, manake ni mtoto ako na historia, si ndio? Ili asome aje asaidie wazazi.
Na mtazamaji, bila shaka ni afueni kwa wazazi wa kijana huyo. Na taarifa hiyo inanifikisha tamati mwa taarifa za Mbiu Weekend ya alasiri ya leo. Ungana nami tena mwendo wa saa 1 jioni kwa mengi.